Karibu sana kwenye channel yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi naomba usubscribe na turn on notification ili matukio yote tunavyoweka hapa basi unakuwa mtu kwanza kuweza kuyaona. Moja kati ya gumzo kubwa sana saizi ambalo linaongelewa ni kuhusiana na mwanadada huyu hapa Esma Platnumz, dada wa Diamond. Siku hizi bwana Esma amekuwa akiwajibu sana watu huko Instagram kutokana na mambo ambayo yanaendelea, na kila swali ambalo anaulizwa Esma anajibujibu tu. Sasa watu wanaanza kujiuliza inakuwaje tena, maana pale alivyoolewa bwana alikuwaga kimya sana, si mtu wa mitandao, lakini saizi toka Msizwa bwana awe South Africa, Esma amekuwa kidogo kama hayuko sawa vile. Wataalamu wanasema kwamba huenda labda Msizwa akaweza kumuumiza sana, kwa sababu waliweza kufunga ndoa ni kama miezi 4 hivi iliyopita, lakini mpaka hivi sasa bwana ndoa yao inaemea mipira, kwamba wawili hao bwana inasemekana kwamba hawako sawa kabisa. Na tunakumbuka kabisa kwamba siku za hivi karibuni zilivuma tetesi kwamba Esma na Msizwa wameachana, na ikasemekana kwamba Esma karudi kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni mzazi mwenzake Petitman Rasta wa Kuache. Sasa nimeweza kupata interview ambayo Esma aliweza kufanya na gazeti moja la hapa nchini, na ameweza kufunguka mambo mengi sana, nami nikaona nisikae nayo mimi peke yangu, lazima nikuletee hapa ili nawe uweze kuelewa kile ambacho Esma ameweza kukizungumza. Esma bwana aliweza kuulizwa maswali mengi sana, nami nitakusomea hapa na majibu yake ili uweze kuyasikia, maana stori zimekuwa ni nyingi sana kumuhusu yeye, na mwisho wa siku jibu lile la uhakika tulipata. Lakini leo nakwambia kwamba ukisikiliza hii story mpaka mwisho, basi utaelewa kabisa kwamba ni jambo gani ambalo lilitokea, limetokea na linaloendelea katika ndoa ya Esma pamoja na Msizwa. Sasa swali la kwanza ambalo Esma aliweza kuulizwa kwamba ilikuwaje, mbona baada ya kufunga ndoa mlikaa kimya sana? Ni Esma aliweza kupotea kabisa mtandaoni na akawa haonekani kabisa, hata kuposti picha kwa Esma ilikuwa ni mtihani sana. Na aliweza kuulizwa vipi, mumeo alikukataza ama nini? Esma bwana alisema kwamba hapana, niliamua mwenyewe tu kujituliza akili yangu, yani hata kwenye mitandao sikuonekana kabisa, na hawezi kunizuia kwa sababu alinikuta hivyo, isipokuwa ni mimi mwenyewe tu na maamuzi yangu. Na kuhusu kutokuonekana kwenye biashara zake, Esma aliweza kusema kwamba nilipumzika nyumbani kwa muda wa miezi 4 na nikawaachia wasichana wangu pale dukani. Na Esma bwana aliweza kuulizwa tena swali kwamba vipi yeye anaishije hapa mjini, kwamba Diamond Platnumz ndo anamwezesha, lakini Esma aliweza kukanusha kwa kusema kwamba pesa za Nasibu ni za kwake, haziwezi kuwa zangu, atakula hela labda mama yake, na hilo swala lipo wazi, lakini huwa ananisaidiaga sana. Na kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa mitandao ya kijamii na mfuatiliaji mzuri kabisa wa chaneli yetu, nakumbuka nilishawahi kuletea hapa story kwamba Esma Platnumz anaumwa na amelazwa, na tuliweza kuona picha kabisa zilikuwa zinasambaa mtandaoni. Na ili swali bwana Esma ameweza kulijibu kwa mara ya kwanza na kuweza kuelezea kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua. Maana tetesi zilikuwa ni nyingi sana kwamba Esma aliweza kutoa ujauzito wa Msizwa, na hata kwenye Instagram ya Msizwa alivyoposti mshumaa siku ile ile ya Esma yupo hospitali, basi watu waliweza kulinganisha matukio na wakasema kwamba huenda labda Esma ametoa ujauzito wa Msizwa. Lakini majibu ya Esma anakuambia kwamba nilikuwa tu sina damu, lakini sikuwa na shida yoyote ile. Na kuhusu swala la kutoa ujauzito pamoja na posti ya Msizwa, Esma aliweza kusema kwamba itakuwa labda alikumbuka vitu vingine, lakini mimi sijawahi kutoa mimba kabisa. Hayo ndo majibu ya Esma bwana. Anasema kwamba siku ile wakati anaumwa alikuwa amepungukiwa damu na hakuwa na tatizo lingine lolote lile, maana stori zilikuwa ni nyingi sana, na ukilinganisha na ile posti ya Msizwa, maana alivyokuwa ameandika andika tu ilikuwa inaashiria kitu fulani hivi kama msiba umetokea, labda kitu chake cha umuhimu sana kimepotea. Lakini sasa Esma anakuambia kwamba yale yalikuwa ni mambo yake tu, pengine yanamchanganya yeye mwenyewe, lakini havihusiani na masuala ya yeye kuugua wala nini. Na anasema kwamba yeye bwana hajawahi kuchoropoa kabisa masuala ya mimba wala ujauzito, kwamba vitu kama hivyo yeye mwenyewe anakwambia hata avifahamu. Na hapo bwana Esma aliweza kuuliza swali lingine kwamba inakuwaje, mbona tunaona siku hizi Msizwa yupo bize kabisa na Mama Melo. Mama Melo bwana ni mke mwingine wa Msizwa. Msizwa alikuwa na wake wawili, hivyo alivyomwongeza na Esma wakawa wake watatu.
Na hili jambo bwana, Wambea waliweza kulishtukia mapema sana, waliweza kumwambia kwamba Esma unaenda kuolewa kuwa mke wa tatu, na inasemekana kwamba Esma alikuwa afahamu. Baada ya kufahamu sasa, unaambiwa Esma bwana akaanza purukushani purukushani pale, alafu ndoa ndo ikaanza migongano migongano nini, kuanzia pale ambapo Esma alifahamu kwamba wapo wake watatu na wote bwana wanahitaji huduma, na ndio maana saizi Msizwa yupo zake South Africa, yupo na Mama Melo, huyu ni mke wa pili. Na kingine watu walivyokuja kushtuka zaidi ni baada ya kuona Msizwa kafuta picha zote kupitia Instagram yake, picha ambazo alikuwa amepiga yeye pamoja na Esma, zile picha za ndoa ndoa nini. Maana ile ndoa bwana ilikuwa ni gumzo kubwa sana. Ndoa ilifanyika kama mwezi mzima hivi. Tanzania nzima iliweza kusimama kushuhudia ndoa ya Esma pamoja na Msizwa, na Diamond Platnumz aliweza kusimamia vizuri sana ile ndoa, maana shamra shamra zilikuwa ni nyingi sana, na Diamond aliweza kutuma kijembe kabisa kwa wataalamu wa mambo kwamba hata kama akiolewa akiachika basi ataolewa tena, wao hawana shida kabisa. Tunakumbuka kabisa ile kashikashi la ile ndoa bwana, ndoa fulani hivi ambayo ilikuwa gumzo kubwa sana. Na majibu ya Esma kuhusiana na swala la ndoa yake mpaka hivi sasa anasema kwamba hapana, nipo single. Na hapa bwana, ili swala bwana linaweza kutushangaza sana kwa sababu ndoa yao bwana, tunaweza tukasema ni moja kati ya ndoa fupi zaidi kutokea hapa nchini Tanzania, kati ya zile ndoa za watu maarufu. Hii ndoa hii bwana imeweza kuvunja rekodi kabisa, kwa sababu ni ndoa ambayo imekaa miezi mitatu tu, mwezi wa 4 wameachana. Hebu chukulia mfano wewe dada ama wewe kaka, yani unafunga ndoa alafu wazazi wako wanakuja, sherehe kubwa, masendofu, makitchen party, sijui manini nini, yale yote yanafanyika, alafu ya gharama kubwa, watu wanahudhuria, watu wanachanga michango, tena michango yao inakuwa ile ya kulazimishana kabisa kwamba lazima wachange, alafu ndani ya siku 90 tu bwana ndoa inaingia dosari bwana, tunasikia mambo kwa yapo shwari, na baada ya siku 120 tunakuona mwanaume unarudi ama mwanamke unarudi kwenu. Hili jambo bwana ni mtihani mkubwa sana, kwa sababu majibu ya Esma hapa yanaonyesha kabisa kwamba wao wameachana na hawako poa kabisa. Na mwandishi aliweza kumuuliza swali kwamba vipi, unaonaje wewe, mbona kama amevunja rekodi hivi? Esma yeye akasema kwamba ukiwa mkweli na uhuru utaishi maisha mazuri. Watakaofikiria nimevunja rekodi sawa, lakini mimi kila kitu naona kipo sawa, naishi maisha yangu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yeye sawa, wanaofikiria kwamba amevunja rekodi, kwamba ndoa miezi mitatu miezi minne wameachana, yeye anasema poa kabisa. Na kuna madai bwana yanasemekana kwamba Esma pamoja na Pitman Rasta wamerudiana na siku hizi wapo pamoja. Esma ameweza kutoa ufafanuzi kwa kusema kwamba watu wana vituko sana, wameshindwa kutambua kwamba yule ni baba mtoto wangu, walitaka hata nisisalimiane naye. Haya, wambea jamani, naomba mpunguze maneno kwamba wale ni wazazi. Kwa hiyo hata muda mwingine wakikutana wakiwa wanaongea bwana, wanaongea maswala kuhusu mtoto wao, sisi hatuwezi kufahamu. Kwa hiyo watu waache hayo maneno maneno kwamba kama kweli wakirudiana basi tutaambiwa. Kama kweli aliweza kufunga ndoa hadharani na kila mtu aliweza kuona na ilikuwa inarushwa live kabisa. Kwa hiyo siku wakirudiana basi sisi tutafahamu tu. Hayo ndo majibu ya Esma Platnumz, dada wa Diamond huyo hapa, Yuda Iskarioti, Yuda kama Yuda bwana, ndo majibu yake aliweza kujibu hivyo kwenye interview ambayo amefanyiwa na gazeti moja la hapa nchini, na akaweza kufunguka mambo mengi sana ambayo ulikuwa wewe unajiuliza. Sasa natumaini majibu yote umeweza kuyapata. Hakikisha kwamba haupitwi na stori zote za kijanja za kipekee ambazo huzipati kwingineko kokote kule, utazipata hapa hapa. Subscribe na utani on notification, lakini vile vile naomba ni follow kupitia akaunti yangu ya Instagram @GetYamMedia.